Moses, vipi, mbona umekaa kimya? Umeniita hamna unachokiongea. Yaani unaona raha tu kuniangalia. Mbona sikuelewi vipi?
Priska, sasa wewe usichokielewa nini? Eh? Kilio changu kila siku Priska kwako kwamba nahitaji kuwa na wewe. Priska, hebu nielewe basi. Katika hii dunia hakuna mtu ninayempenda zaidi ya wewe. Yaani kiukweli nakwambia, yani nakupenda sana Priska. Naomba unielewe Priska. Eh?
Moses, nikwambie mara ngapi ili unielewe? Mimi nimekwambia mwanaume ambaye hana pesa simuhitaji katika maisha yangu. Pambana, pigana, we ni mwanaume. Eh? Kaba, ua, nyang'anya, upate pesa ya kunimiliki mimi. Sasa unang'ang'ania kuwa na mimi una hela? Ni maisha gani ambayo unayataka wewe? Mimi sitaki maisha ya kimaskini na mwanaume suruali simuhitaji katika maisha yangu. Kwanza mwanaume ambaye hana pesa kwangu ni adui mmoja mkubwa sana. Na sina ndoto hiyo ya kuishi na mwanaume ambaye hana pesa. Kwa hiyo pambana upate pesa ili uweze kunimiliki kama ndio shida yako. Tofauti na hapo mimi na wewe hatuwezi kuwa sawa hata dakika moja.
Sawa Priska, lakini Priska, unajua maisha watu wanaanza chini wanaenda juu, eh? Kwa hiyo ukiwa na mimi tutatafuta, mwisho wa siku tutajipata, alafu tutakachokipata tutakifurahia kuliko ukimkuta mwanaume tayari ana pesa utanyanyasika. Nakupenda, nielewe please.
Hebu ona ulivyokuwa na ndoto za kimaskini. Yaani bado uko mule mule. Jaribu kuamka ulipolala, eh? Usiwe hivyo bwana. Pesa ndo kila kitu katika haya maisha kama ulikuwa hujui. Hayo mengine ni ya ziada tu. Kwa hiyo pambana upate pesa. Na huo ndo ukweli ambao ninakwambia. Tofauti na hapo hamna kitakachoendelea kati yangu mimi na wewe. Umenielewa?
Lakini Priska, ni hela gani hiyo unayoiongelea wewe? Eh? Mbona najipiga piga ninachokipata huwa nakupa. Hujawahi kuniomba kitu nikashindwa kukupa Priska. Wewe ni hela gani ambayo unaitaka wewe?
Unazungumzia pesa gani? Hizo 10,000 10,000 na 20,000 20 unazonipa mimi za vocha ndio unazihesabia kwamba ni pesa umenipa mimi? Ah bwana, tafadhali. Hebu kuwa makini na unachokiongea. Hiyo sio pesa ya kunipa mimi. Umenielewa? Tafuta pesa Moses. Alafu naona Kiswahili ni kigumu. Huwezi kunielewa kitu ninachokiongea. Na siwezi kukuelewa kama hutapata pesa. Umenielewa? Kwa heri. Sina la ziada.
Priska. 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 Kwa ina maana pesa ndio inafanya nakosa mtu ninayempenda? Nakupenda Priska. Nitafanya chochote mpaka nikupate. Siwezi nikakukosa.
Mose. We Moses. Ujue nimekuja muda mrefu sana hapa. Na kusikia tu namtaja Priska Priska. Huyo Priska ndio nani? Mose. Sitaki kuamini kuwa umepata mwanamke mwingine. Inamaanisha umepata penzi jipya zaidi ya Jackie. Eh? Ah, kumbe ndio maana mimi unipendi kwa kuwa umempata mwanamke mwingine anaitwa Priska, eh? Eh? Naongea na wewe. Umepata mwanamke mwingine. Yaani hilo penzi linakuchanganya hadi usingizini unaita Priska Priska. Ina maana sisi hatukutoshi.
Hivi mama, kwani kila mtu anayeota ndoto yale anayoota ni ya ukweli? Wewe umenikuta katika usingizi, eh? Nikiongea maneno sijui namtaja Priska, mimi hata sijui ulichokisikia ni nini. Alafu saizi unaanza kuniambia eti oh, ulikuwa unaongea sijui una mpenzi mpya, sijui penzi jipya, sijui nini. Eh? Alafu sikiliza mama, huo wivu inabidi anionee Jackie. Sio wewe sasa. Wewe unanioneaje wivu? Wewe ni mamangu mkwe tu. Sijui umenielewa? Haitobadilika hilo swala. Wewe kwamba ni mama mkwe tu.
Moses, nina haki ya kuwa na wivu. Kwani wewe hujui kama mimi ni bi mdogo? Eh? Yaani mimi na Jaki hatukutoshi. Unaenda kuongeza kinyago kingine kinaitwa Priska. Eh? Kwa nini uliziki? Naongea na wewe, kwa nini uliziki?
Kwa mama, sasa wewe unataka nini? Unaamua nini sasa? Haya, poa. Huyo Priska ni mpenzi wangu. Sasa wewe unaniambiaje?
Lazima niwe na wivu. Lazima niwe na wivu Moses. Kwa nini tuchanganye? Nitamwambia Jaki. Namwambia Jaki kila kitu. Afu uone kama sijakuharibia.
Mama, mimi nahisi kama unachanganyikiwa, unazidi kadri ya kila siku, yani kadri siku zinavyoenda unazidi kuchanganyikiwa. Eh? Mimi mapenzi yangu na Jaki, wewe anakuhusu nini? Aya, sasa unasema ati Priska, mimi Priska sijui nani, sijui mpenzi wako sijui nini, wewe bi mdogo. Bi mdogo. Toka lini mama mkwe akawa bi mdogo? Eh? Acha mama, acha itikadi hizo. Sahau kilichopita, yaliyopita sahau. Na usije ukawa na ndoto eti kwamba mimi nitakuja kuwa na mahusiano tena na wewe. Sahau katika kichwa chako. Na wewe Jaki, wewe njoo mwambie.
Na wewe kaa ukijua kwamba usije ukafikiria mimi na wewe tutaachana. Moze, nimekuita kuna jambo nataka nikueleze. Nimekaa nimefikiria, nimewaza, nikaona bora ili jambo nikwambie. Mimi nataka nirudi nyumbani. Maana siwezi kukaa sehemu watu hawanitaki, ukipita huyu huku kanunia huku, huyu kanunia huku, mimi siwezi. Nipe nauli yangu niondoke. Niwaache na amani.
Mama, sio kwamba hatukupendi, hawa hatukutaki hapa, bali wewe ndo huwa unang'ang'ania siku zote kwamba unahitaji nauli ya kuondoka. Kwa hiyo kama umeamua hivyo sio jambo baya, ila nilichokuwa nataka kujua ni kweli mama unataka kuondoka au unaongea kwa kujifurahisha tu?
Yaani nataka niondoke leo hii, kwa hiyo naomba unipatie nauli niondoke. Kuendelea kukaa hapa tena naona kichefuchefu sitaki kabisa.
Inaonekana wewe safari hii umechukia, yani kwamba unaondoka kwa kisilani, kwa kinyongo, upendi hii safari. Kwa hiyo mama, nachotaka nikuombe mama, lala leo, kesho asubuhi ndio ufanye hii safari. Usiondoke muda huu, muda huu umeenda sana, ufukuzwe hapa mama.
Nimeshapanga mizigo yangu, akili yangu sasa hivi inanituma tu niondoke, nisiendelee kubaki hapa. Kwa hiyo baba, kama kuna hela ndani naomba katoe nipe mimi niondoke.
Sio jambo baya. Kuna kuhusu nauli, usio na shaka, hela ipo. Nitakupa hiyo hela, lakini ilikuwa sio vizuri sana kuondoke mida hii mama. Ungevutavuta japo uondoke hata asubuhi, itakuwa sio vizuri.
Hivi kuna mtu anayejilazimisha kwenda kwake? Ninaenda nyumbani kwangu, nijilazimishe vipi? Utakaa sehemu watu hawakupendi? Baba, kachukue ndani mwako, katoe hiyo hela nipe niondoke. Maneno mengi mimi sitaki. Kwa nini tuendelee kubishana wakati mimi ndio nimeamua?
Okay, sawa, haina shida. Ngoja nikuchukulie ndani hapo nauli.
Yaani nimemwambia naondoka kafurahi. Sasa hawanijui. Yaani hapa nitawachezea picha, sibanduki, siondoki, wacha walete hiyo hela. Nitapang'ang'ania hapa mpaka kieleweke. Yaani hili trailer nitawaonyesha picha ndio wanijue mimi Stella. Mimi ndio Stella. Yaani kabisa ngoja kuonyesha nauli, muondoke basi mama. Mimi
Ehe. Umerudi tena ulivyokuwa hujielewi. Hivi Moses, niongee mara ngapi ili unielewe? Mbona unakuwa sio muelewa we kaka? Nimeshakwambia mimi sihitaji mwanaume ambaye hana pesa. Sitaki maisha mabovu mimi. Mbona unakuwa sio muelewa? Mama yangu mimi aliishi maisha mabovu.
Aliishi na mwanaume ambaye hana pesa. Umenielewa? Tuliteseka, tulinyanyasika. Kwa hiyo sihitaji tena kizazi changu kije kuishi maisha kama hayo. Nahitaji mwanaume ambaye ana pesa. Nahitaji pesa, nahitaji kumiliki pesa katika maisha yangu. Tumeelewana?
Priska, kwani unashindwa kunielewa? Kwani mimi na utofauti gani na binadamu wengine? Au nipendi kwa jinsi nilivyo labda? Maana kuna watu wanafanya maisha na hawana pesa na wanaishi.
Umeona mahali tunaposhindwana mimi na wewe? Mimi naongelea pesa, wewe unaongelea umaskini. Ni vitu viwili tofauti. Yaani hunielewi hata kidogo. Sijui niongee kauli gani ili unielewe. Bwana sikia, tafuta pesa. Yaani ukitaka tuende sawa mimi na wewe, tafuta pesa. Hivi Moses, nikuulize swali. Na umri wako huo ulipofikia, tangu umekua mpaka hapo ulipofikia, ushawahi kumiliki tiketi ya ndege wewe? Ushawahi kupanda ndege?
Kiukweli sijawahi kupanda ndege.
Unaona sasa? Hayo ni maisha ambayo kila mtu anahitaji. Hamna mtu anapenda umaskini. Umaskini ni uadui na hamna mtu anayeupenda hata kidogo. Umenielewa? Kwa hiyo tafuta pesa. Yaani hilo ndio ombi langu kwako. Tafuta pesa kwa njia yoyote ile. Umenielewa?
Kwani mtu aliyepanda ndege ndo mwenye hela? Sio kila anayepanda ndege ndo ana pesa.
Hivi unanielewa kitu ninachokiongea? Bwana nisikilize nikwambie, tutagombana. Na naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye ardhi kama hujamiliki pesa. Endapo ukirudi tena hapa, wewe una hela. Tutaenda sawa mimi na wewe. Tofauti na hapo, nitakuitia mwizi.
Hausifikie huko bwana.
Ndio unachokitaka, nifanyeje sasa? Unaambiwa kitu huelewi, unaambiwa kitu huelewi, unakuwa kama mtoto mdogo bwana. Nataka pesa kwenye maisha yangu. Umenielewa? Naomba uende. Moses, naomba uende. He? Wewe kaka, mbona king'ang'anizi hivyo? Ondoka basi. Nikuitie mwizi? Jamani mwizi. Haelewi kitu ninachomwambia, sio hata yukoje.
Babu wewe. Sasa hizo tikeli gani hizo umeanza kuleta hizo hapo? Yaani nimekuacha mtaani dakika 0 tu ushaanza kutoka na kodi zangu au sio? Hiyo miayusho babu, mambo ya kuvalia na nguo sio mazuri. Ya mwisho wa siku utakuja kuvaa hadi boxer zangu hizo dharau hizo. Wewe mwanangu, mimi sijafagilia hiyo michongo.
Kwa mwanangu mimi kuvaa shati lako tu ndo talabu kibao au sio? Tantalila kibao ndo kunijazie watu kila mtu ajue kama wewe akutubu kavaa shati la mwenzie au sio? Wewe hizo kali gani mwanangu? Afu sikia ngombe kitu kimoja, wanyamu za tuishi hivyo kabisa. Yaani hizo sio pigo unazoniletea mwanangu. Kwa mimi kuvaa shati lako wewe imekuuma sana mwanangu.
Kwa hiyo unachukulia poa mwanangu. Yaani wewe unachukulia poa. Mimi sijafagilia wewe kama vipi sikia jikatae. Wewe ondoka mtaani kwenu. Mimi sifagilii hiyo michongo. Wewe ondoka mtaani kwenu mwanangu. Mimi pale mtaani ama pale. Pale jikatae. Nenda kwenu mwanangu. Wewe una geto lako kwanza. Hiyo miayusho unaleta hiyo.
Oya sikia mwanangu kwa kitu kimoja Dragon, tusifikie huko mwanangu. Wewe mwenyewe unajua mimi mwanao, afu mimi kitambo mitikati tushafanya kibao mimi na wewe. Mimi na vipengele vyangu mwanangu. Si unajua? Unajua kuna mimi kama unavyojua mwanangu, mimi si sukari ya kijiji mwanangu. Oya mwanangu ili luba. Yaani ukitaka kusikia ili luba mwanangu ili luba. Yaani udemu mwanangu kaniganda, afu udemu mwanangu najuta kwa nini nilimpa burudani. Unanielewa? Yaani nimeenda kupiga show mwanangu, mashabiki wote wametulia, afu mtoto mwenyewe ndo anasemaga, yani unajua mwanangu. Tunajua watoto tunavyowapeleka watoto wenyewe wanaelewa ni kwamba mwanangu wa kutubu sijui unanipeleka wapi? Yaani sudi kibao ananipaga. Wewe kutubu ndio sukari yangu. Wewe sijui ndo nini? Basi mimi najua bichwa hilo. Yaani kwamba ningejua mwanangu nisingepiga miuno ile. Yaani nimepiga miuno. Si unajua nimepiga mlenda, ningepiga mlenda vitu vya mlenda mwanangu na kwa mtoto laini. Sema nikwambie kitu kimoja mwanangu, tukiacha mambo yote usinikatae sana mwanao. Mimi najua wewe mwanangu, afu mimi na wewe hatuna baya. Afu wewe na mimi mwanangu, si unajua ile nataka ufike pale geto kwangu. Kajifanya geto kama lako. Timua kweli kweli. Oya toka, sikutaki hapa, toka, sijui nini. Yaani nakujua mwanangu, unajua mimi najua mikausho yako minuno 70, yaani unanuna, yani unajua. Demu mwenyewe akikuangalia anajua wewe hivi haijiamini ni nuna nuna, unajua usichekesha, una kucheka. Oya toka hapa, mimi sitaki sijui nini. Unaelewa? Mimi geto ndo langu hili. Sasa wewe hapa nakuja technique hilo. Geto ndo langu akutubu hapa nilimwazima tu anakuja kupiga show.
Sio unanielewa? Toka mwanangu kula minono yako ile pale, si unajua? Alafu unakaa na vinywele vyako vya deko kama unataka kuvitoa vichuma hivyo, ila unaangalia usije kangoa nywele tena ikawa noma, si unajua? Unamtimua mtoto anaondoka yule mwanangu.
Ah, wewe miayusho. Mimi siwezi kuifanya hiyo kazi mwanangu, nikuchane. Kwa sababu gani? Huo mzigo wa lawama atakunibebesha. Afu ukumbuke nishakwambiaga toka kitambo ujue kwamba oya, wake za watu sio wazuri, wake za watu sio wazuri. Wewe unaendeleza tunajikuta wewe yani bisho sana, unajikuta wewe watoto wa watu wanakufagilia, unajikuta sukari au sio? Mwanangu huo mchongo kadili nao mwenyewe. Mimi sifagilii huo mchongo. Siwezi kwenda kufanya hiyo kazi.
Oh, Dragon wewe jini, alafu mimi nakukubali mwanangu. Wewe mwanangu wewe mwambo wewe kwenye mimi kwa vipengele mimi najua vipengele vibao umenitoa au sio? Sio kitu kipengele cha kitoto. Mimi mwanangu na mimi najua mwanangu mbona unanitoa damu yangu. Yaani damu yangu tu imetoka kule umesahau mwanangu. Siku ile umesahau yule demu mwanangu. Alafu mimi na wewe ni wote wale wale. Wewe mwenyewe unajua kabisa wewe mzee wa burudani. Usinikatae.
Huyo demu yuko nje yuko ndani kwanza?
Demu yupo nje, mimi mlango si nimefunga. Akaniambia mimi hapa siondoki, nikajua anatania. Mimi nimerudi pale mwanangu nimekuta kweli katulia.
Dah, ila mwanangu unanibebesha mzigo wa lawama ujue. Sema nini? Dua twenzetu.
Hizo. Oya mimi ndo mwanangu kubali miaka buku mwanangu.
Kwa hiyo hutaki kufika pale, hutaki kufika pale, umesikia tu hiyo mimi nishakuelewa sasa. Naweza nikakusolve. Sasa sikiliza. Wewe twenzetu, mimi nitajua nafanyaje.
Ndio mimi nakukubaliki familia. Yaani mimi watu wanakubaliki wewe mwanangu ni mwisho.
Wewe twenzetu.
Twenzetu basi damu yangu. Ah.
Jaki. We Jaki.
Abe mume wangu.
Njoo. Unaweza kuniambia kwamba hii mizigo ni ya nani?
Vitu hivi ni vya mama. Amesema hataki kukaa kijijini. Anataka kuja kuishi yote hapa. Kwani kuna tatizo mume wangu?
Eti mizigo ya mama. Huyo huyo mama yako huyo ndo aliokuwa analia usiku na mchana akidai nauli. Eh? Alafu leo unasema kwamba kaenda nyumbani alafu amerudi tena hapa. Hivi inakuingia akilini kweli? Eh? Mtu alikuwa anasumbua usiku na mchana kwamba anahitaji nauli, nimejipiga piga ninavyoweza, nimempa nauli, alafu leo unasema tena karudi, anakuja kufanya nini hapa sasa? Eh? Unaweza kuniambia amekuja kufanya nini hapa?
Ah, mume wangu. Kumbuka huyu ni mama yangu. Yeye ndio aliyenizaa. Kwa nini unafoka kiasi hicho Moses? Eh?
Sikiliza. Huyo mama yako kanizalilisha sana. Eh? Kanizalilisha sana huyo mama yako. Yaani vitu vya hapa nyumbani kavitoa, maneno ya hapa nyumbani anapeleka mpaka nje. Kaenda mpaka kwa dada yako kumwambia eti kwamba sisi tunamnyima nauli. Wewe unajua ni mangapi kayaongea huko kwa dada yako? Mimi nadhani huenda ameongea hata chakula ukute sisi tulikuwa tunamnyima. Unajua nini? Mamako kanizalilisha sana unajua. Yaani vitu vya hapa ndani kavitoa kwenda kuongea nje. Eh? Kaenda mpaka kwa dada yako kumwambia eti kwamba mimi namnyima nauli. Hivi unajua ni mangapi kaongea huko kwa dada yako? Eh? Unajua ni mangapi kaongea huko kwa dada yako? Yaani ukute kaongea hata chakula sisi tulikuwa tunamnyima. Kama anaweza kuongea tu mambo ya nauli sijui tumemnyima, atashindwa kuongea hayo? Alafu leo kiurahisi tu unasema eti mama kaondoka, karudi, anataka kuja kukaa hapa, anataka kuja kukaa hapa ili iweje? Eh? Sikiliza nikwambie kitu. Sitaki kumuona mama yako kwenye nyumba yangu. Umenielewa?
Moses, mimi mama siwezi kumfukuza. Yaani siwezi kabisa. Kama wewe una uwezo, mfukuze wewe, lakini sio mimi. Sijui umenielewa? Siwezi kumfukuza mama yangu. Mfukuze wewe. Mimi siwezi.
Moses, mizigo yangu unaipeleka wapi?
Mama, nilikupa nauli uondoke na ulilia sana kuhusu hiyo nauli. Ha? Sasa iweje umefika nyumbani kabisa alafu unarudi tena? Kitu gani ulichokisahau hapa?
Mose, usijisaulishe. Kilichonifanya niende nyumbani mpaka nirudi unakijua. Mimi siwezi kwenda kukaa kijijini bila wewe. Yaani akili yangu imekataa kabisa. Nimeenda kule nimeona nimeboreka, nimeona bora nije hapa tuendelee kubanana mimi na wewe. Yaani unafikiri mimi tunaachana? Yaani nikikaa hapa nikikuona najisikia raha, najisikia amani, lakini kijijini sahau. Na ndio maana nimerudi na mizigo yangu ili tuendelee kuangaliana. Sijui unanielewa?
Hivi mama, wewe una nini? Ha? Mimi ni kitu gani nilichokupa cha ajabu mpaka unaning'ang'ania hivi? Kumbuka mimi ni mkweo, eh? Wewe kama tumeshaelewana kwamba uondoke, ungeondoka tu ukae huko ili uiache ndoa ya mwanao ikiwa salama. Eh?
Wewe ungeweza hivi kabisa? Mtu ambaye ameshakuingia mwilini, umemweka rohoni, hisia zako zote zimehamia kwake, unawezaje kukaa naye mbali? Yaani mimi hapa Moses, ukasirike usikasirike, mimi ndo nimeshafika na penzi letu liendelee. Yaani ungenijua jinsi ninavyokuwazia. Mimi siwezi nikakaa eti shamba nakula chakula kikaingia. Hiyo sawa abadani. Yaani hapa ndo nimefika.
Mama, hebu angalia mdomo wako unavyoongea. Jaki yupo ndani hapo. Hivi akikusikia unadhani itakuwaje sasa? Ongea taratibu basi. Eh? Wewe cha kufanya hapa, chukua mizigo yako uondoke. Eh? Mimi kama kuonana na wewe nitakuja huko huko kijijini.
Huyo Jaki huyo unayemsema, yani ndio nataka asikie hizi kelele na asikie na aelewe kila kinachoendelea humu ndani. Yaani akijua, yani nitafurahi. Na unavyoenda kuniambia niondoke, nitatangaza dunia nzima itaelewa. Yaani bora uendelee kukaa kimya hivyo hivyo. Na kama unataka Jaki asisikie, basi endelea kuniambia mizigo hii iondoke au mimi niondoke. Nisikilize. Naomba hii mizigo sasa hivi ingiza chumbani. Kabla sijapiga kelele Jaki akatokea hapa. Moses, nakuhesabia. 1, 2.